Unasikiliza.
Mungu Kwanza Online Radio.
Mto wa machozi Baba, mto wa kilio Baba.
Neno ambalo tunalosimama nalo katika mwezi huu tunasema ya kwamba ita wala usichoke, kwa maana yeye atasikia. Tunasimama kwenye Yeremia 29 mstari ule wa 12. Ndugu yangu, unataka kuona Mungu akisimama kwenye maisha yako? Huu ni wakati ambao watumishi wa Mungu kupitia madhabahu hii tunaendelea kukutia moyo ya kwamba tuendelee kuita pamoja, tuite, kwa maana tunajua Mungu wetu ataitika. Simama katika uaminifu wa moyo wako kuhakikisha ya kwamba ndani yako hauoni kurudi nyuma, hauoni kuyumbishwa na chochote kile ambacho kinachoendelea kwenye maisha yako. Inawezekana kuna mahali ambapo umekuwa umekata tamaa kwa sababu ya vitu fulani ambavyo vilipita kwenye maisha yako vya kuumiza. Nataka nikwambie ya kwamba pamoja na hivyo vyote, Bwana Mungu atakwenda kukusaidia na atakuwezesha na kuweza kuvuka mahali ambapo haukutegemea kibinadamu kuweza kuvuka. Jipe moyo mkuu na umtumaini Mungu, kwa maana yeye ndiye mwamba wetu, ndiye tegemeo letu katika nyakati zote. Hata pale tulipodharaulika na kuonekana kwamba hatufai, lakini Mungu anakwenda kukuheshimisha. Hata pale ambapo umeonekana kurudi nyuma, nataka nikwambie ya kwamba Mungu anakwenda kukuheshimisha kwa sababu ya kile ambacho alichokiweka kwenye maisha yako ni chema kuliko vile ambavyo vimekuwa vinapita kwenye maisha yetu ya kila siku, na mahali tunafika na kuviona hivyo badala ya kuona vile ambavyo Mungu ameviweka ndani ya mioyo yetu. Ndugu yangu na rafiki yangu, karibu katika ibada ya usiku wa leo. Ni neno moja tu ninalokuambia ya kwamba ni siku njema, ni usiku mzuri ambao Mungu ameufanya kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Na inawezekana kabisa ya kwamba we uko mahali popote pale ulimwenguni, nataka nikwambie ya kwamba una bahati na una neema kubwa ya kukaa mbele za Mungu. Wewe ni wa thamani sana mbele za Mungu. Wewe ni muhimu sana mbele za Mungu. Maisha yako yana umuhimu mkubwa sana hapa duniani. Karibu katika ibada ya usiku wa leo. Kwa majina yangu ninaitwa Mwalimu Renard Mlawi, na ninaomba kabla ya kuanza ibada hii tumtangulize Mungu ili Mungu akawe ni sehemu katika ibada yetu ya siku ya leo. Baba Mungu mtakatifu, wewe ni mfalme wa wafalme. Asante kwa ajili ya uaminifu wako na asante kwa ajili ya neema yako. Ninakushukuru Baba yangu na Mungu wangu wa mbinguni kwa namna ambavyo unajishughulisha sana na maisha yetu, kwa namna ambavyo unajishughulisha sana na njia zetu. Tunakuja kwako e Bwana, kwa Roho wako Mtakatifu. Tunaomba Mungu katusaidie katika ibada ya usiku wa leo. Sema na mioyo yetu, sema na njia zetu, ili e Mungu tukaendelee kukaa katika ile neema yako wewe uliyekusudia kukaa katika maisha yetu. Ninajua una sababu pamoja na maisha yetu, mahali tunakopita, mahali ambapo tunapokuwa tumeingia kwenye changamoto, wewe ndiye msaada wetu na ndiye ngome na ngao yetu e Bwana. Ninakuja mbele za uso wako e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai, na kwa damu yake takatifu iliyomwagika pale msalabani. Ninaomba rehema na ninaomba toba e Mungu mtakatifu kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye anayefuatilia ibada hii katika usiku e Bwana. Ninaomba useme na moyo wake, mpe nafasi tena e Mungu ya kumtembelea kwenye ibada yake nzuri hii, iwe ni ibada yenye maana kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Baba yangu, ninaomba Roho Mtakatifu atufanyie ibada hii na maombi pamoja na neno lako kufanyika kuwa mbegu na lenye kuweka mizizi na kuzaa matunda kwa ajili ya mioyo yetu, ili tukurudishie wewe utukufu, ili Mungu tuone ile ahadi yako ikitimilizwa katika maisha yetu ya kila siku. Ninaomba hayo yote Yesu Kristo, naomba ninakushukuru. Amen. Karibu katika ibada ya usiku wa leo tena. Nikukaribishe na ujumbe wa neno la Mungu tunaopata kwenye kitabu kile cha Isaya 38 mstari ule wa kwanza hata ule wa 5, Biblia Takatifu inasema, siku hizo Hezekia aliugua, akawa katika hatari ya kufa, na Isaya nabii mwana wa Amos akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hautapona. Basi Hezekia akajigeuza akaelekea uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema, E Bwana, kumbuka haya na kusii kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana. Ikawa neno la Bwana likamjia Isaya na kusema, enenda ukamwambie Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako, nimeyaona machozi yako. Tazama, nitaziongeza siku zako kiasi cha miaka 15. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka nizungumze na wewe mambo machache katika usiku wa leo na tuingie kwenye maombi moja kwa moja. Nataka nikwambie jambo hili, pamoja na mahali ambapo tunakopita, usinyamazishwe kumuita Mungu na kumuomba kwa bidii kwa sababu ya taarifa mbaya zilizoko kwenye maisha yako. Inawezekana ukawa na taarifa za magonjwa, inawezekana ukawa na taarifa zisizo za kuridhisha na zimekupelekea mahali wewe kukaa na kukata tamaa. Ndugu yangu na rafiki yangu, pale ambapo unapopokea taarifa mbaya haimaanishi ya kwamba hakuna mlango mwingine wa kutokea. Neno la Mungu linamjia Isaya mwana wa Amos likisema ya kwamba katika siku zile ambazo aliugua, Isaya anatumwa na kumpelekea habari hizi Hezekia ya kwamba hatapona tena, atakufa, na ana kipindi kichache cha kukamilisha mambo ambayo hayakuwa sawa katika nyumba yake ili aondoke akiwa tayari ametengeneza. Ndugu yangu na rafiki yangu, kunalo jambo ambalo nataka nikwambie hapa la pili ambalo nataka ujue, pamoja na taarifa kuwa mbaya kwenye maisha yako, jitahidi kwenda mbele za Mungu na kumweleza Mungu kile ambacho kimekukuta baada ya hiyo taarifa. Biblia inaniambia kwenye mstari ule wa pili, basi Hezekia akajigeuza akaelekeza uso wake ukutani akamwomba Bwana. Kuna dawa, ni dawa katika maisha yako, ni dawa kwenye maisha unayopitia magumu hapo kwenye hiyo ofisi uliokuwa nayo, pamoja na taarifa mbaya unazokutana na bosi wako, pamoja na taarifa mbaya unazokutana kwa mume wako, pamoja na taarifa mbaya unazokutana na mke wako, pamoja na taarifa mbaya unazokutana nazo mahali popote pale unapokwenda. Ndugu yangu na rafiki yangu, kumwita Bwana kuna nguvu ya ajabu itakayokusaidia wewe kuweza kuvuka hapo. Haimaanishi jambo lile la kwanza nililokuambia, mapamoja na uharibifu, pamoja na taarifa mbaya kwenye maisha yako, kulingana na mahali unapopitia, kusikufanye wewe kukata tamaa. Ndugu yangu, jambo la pili nikakwambia ya kwamba maombi ni dawa ya kukabiliana na taarifa hizo ambazo zimekujia kwenye maisha yako. Ndugu yangu na rafiki yangu, neno ambalo nataka niendelee kukuambia, endelea kumwomba Mungu wala usikate tamaa. Endelea kumsihi Mungu wala usikate tamaa. Kuna watu wengine wamefika mahali na kusema, Mungu, mbona tumekuwa na ibada nyingi, mbona tumekuwa na maombi mengi, mbona tumekuwa tukimtolea Mungu sadaka, kwa nini tumepita mahali hapa? Kwa nini familia zetu zimepita mahali hapa? Mungu wetu mawazo yake si ya kwetu, anajua kwa nini ameliruhusu hilo jambo. Pamoja na ya kwamba Hezekia, kulingana na ile sala ambayo aliiomba, alikuwa na mambo mema mengi ambayo alikuwa ametenda, hakuacha kupitia magumu na taarifa ambazo hazikuwa nzuri kwa ajili ya maisha yake zilimjia. Kitu gani ambacho kilitokea hapa? Biblia inasema ya kwamba maombi ya Hezekia yalikuwa ni hivi: E Bwana, kumbuka haya na kusii kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli. Alikuwa akimkumbusha Mungu mahali ambapo alipokuwa ametoka, katika utumishi ambao alikuwa ameutumikia. Ndugu yangu, Mungu wetu si dhalimu hata isahau kazi yetu. Biblia inasema kwenye kitabu cha Waebrania, hautafanya kazi yako bure, hautafanya kuonekana ya kwamba hukufanya kitu endapo ulifanya katika ukamilifu, ukaja kumkumbusha Mungu mahali ambapo unakopita, mahali ambapo umekutana na taarifa mbaya ambazo zimeurarua moyo Wako, Mungu akaacha kukusaidia. Ndugu yangu na rafiki yangu, mtoto wa Mungu unayenisikiliza, endelea kumkumbusha Mungu yale ambayo umetenda kwenye maisha yako katika huduma ambayo Mungu alikuwa amekupa. Haijalishi hata kama ni watumishi kadhaa ambao ulisimama nao katika maisha yako ya hapo nyuma, mkumbushe Mungu. Hata kama ulitoa sadaka zako, zimkumbushe Mungu. Mwambie Mungu, kumbuka hata ili, hata kama lilikuwa ni kidogo, baba yangu, hata kama lilikuwa ni alama, kumbuka hata hiyo alama. Mungu wetu sio dhalimu. Ndugu yangu, nataka nikwambie kwamba ikiwa kama alitenda kwa Hezekia, hata kwako anaweza kutenda. Hezekia aliomba muda mchache aongezewe, lakini Biblia ninayoisoma aliongezewa double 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 double. Maana yake ni nini? Kunalo jambo ambalo lilimshtua Mungu huko mbinguni, na Mungu akasikia maombi yake, na Mungu akaelekeza uso wake kwa Hezekia na kumwezesha kupata neema nyingine ya kukaa muda mrefu, kuweza kukaa muda wa kutosha wa kutengeneza mambo yake na nyumba yake. Ndugu yangu na rafiki yangu, huyu ni Mungu wa baba yako ambaye aliyekusaidia wewe ukaweza kupatikana. Nilikwambia toka siku ile ya Jumanne, huyu ni Mungu ambaye alikusaidia, ni Mungu wa mama yako, alikusaidia pamoja na kuzaliwa katika hali ya kunusurika kufa. Mungu alikuwezesha ukaweza kuzaliwa. Ni Mungu aliye na mpango na wewe. Biblia inayosoma inasema ya kwamba kabla hatujazaliwa Mungu alitujua, na wakati wa kuzaliwa Mungu alitutenga ili tuweze kuwa watu fulani katika hii dunia. Usijikatie tamaa kwa sababu ya ugonjwa uliokuwa nao. Usijikatie tamaa kwa sababu ya hali ya uchumi uliokuwa nayo. Usijikatie tamaa kwa sababu ya taarifa ya kudaiwa madeni ya malipo ya wanafunzi, ya watoto wako ambao wanaosoma shule fulani. Usijikatie tamaa wala kurudi nyuma. Enda mbele za Mungu kumwita. Mwambie Mungu, ninusuru kwenye hii aibu ambayo inaandama familia yangu, ambayo inaandama nyumba yangu, ambayo inaandama huduma yangu. Utamuona Mungu katika njia zako na akikusaidia na kukumbuka na kutenda yale ambayo alitenda kwa Hezekia. Na mstari wa 5 unasema, enenda ukamwambie Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako, nimeona machozi yako, tazama nitaziongeza siku zako kiasi cha miaka 15. Baba yangu na Mungu wangu wa mbinguni, wewe ni Mungu uliyeona machozi ya Hezekia. Wewe ni Mungu uliyeona sala ya Hezekia. Ni Mungu uliyekumbuka sadaka za Hezekia wakati amepokea zile taarifa ya kwamba hatapona juu ya ugonjwa aliyokuwa nao. Mungu mtakatifu, kuna watoto wako mbalimbali katika mataifa haya ambayo Mungu anayosikiliza sauti hii, wamebeba taarifa katika mioyo yao za magonjwa mbalimbali. Inawezekana e Mungu ni magonjwa ya kansa, inawezekana e Mungu ni magonjwa ya HIV, inawezekana e Mungu ni magonjwa ya presha, sukari na magonjwa mbalimbali ambayo yanawaandama. Baba yangu, wewe ni Mungu ambaye unayetawala na hakuna Mungu mwingine kama wewe. Ni Mungu usikiaye maombi. Ninaomba usikie sala hii e Bwana, na sala hii pae na kufika huko mbinguni, na Mungu mtakatifu kamtendee mtoto wako huyo anayesikiliza maombi haya e Bwana. Amekata tamaa juu ya ugonjwa huu wa kansa ambao umekaa kwenye mwili wake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninaomba peleka uponyaji wako kwenye hilo ziwa, peleka uponyaji wako kwenye hiko kifua, peleka uponyaji wako kwenye hayo mapafu ya kulia na kushoto e Bwana, peleka uponyaji wako kwenye hizo figo, peleka uponyaji wako kwenye hiyo damu, damu ikakae sawa sawa, akawe na normal blood pressure kwa jina la Yesu, akawe na hiyo sukari ambayo ni ya kawaida katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninavunja hayo maroho ya kurithi, ninavunja hayo maroho yote ya uharibifu katika afya yake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hiyo roho ya kukata tamaa toka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila roho za mapepo yanayoachilia fikra mbaya za kumrudisha nyuma ndani ya moyo wake, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Na damu ya Yesu ikakutetee hapo ulipo sasa, ikatetee hiyo biashara yako ambayo imeugua, biashara zilizougua, yani ambazo zinazoelekea kufa, na zitamkia uzima, na zitamkia uzima. Hilo duka nalitamkia uzima, hilo duka nalitamkia uzima, ndiyo nalitamkia uzima. Wateja wakarejee, wateja wakaje sasa kwa jina la Yesu. Bwana, Kuita sawa sawa na ahadi yako, sawa sawa na neno lako tulilopatana nalo, e Mungu, katika mwezi huu, e Bwana wa nne, naomba ukaonekane kwa ajili yake Bwana, kama ulivyoonekana kwa Hezekia, kama ulivyoonekana kwa Hezekia, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba yangu na Mungu wangu wa mbinguni, ninaomba usikie maombi haya na kuyatakabali mbele za uso wako kwa ajili ya utukufu wa jina lako Yesu Kristo. Nimeomba ninakushukuru, amen. Nataka nikukumbushe ya kwamba Jumapili kuanzia saa 2 usiku mpaka saa 3:30 tutakuwa na ibada yetu kwa njia ile ya YouTube online. Nataka nikwambie kwamba ni ibada ambayo tumejiandaa ili Mungu akutane na baraka zako, ili Mungu akukuletee, ili ukutane na baraka ambazo Mungu ameziweka kwenye maisha yako. Usikate tamaa wala kurudi nyuma. Endelea kuungana pamoja nasi na endelea kwa bidii sana kumwita Mungu, na Mungu ataonekana kwenye afya yako, kwenye uchumi wako na kwa watoto wako. Wewe ni mshindi katika jina la Yesu. Endelea kusubscribe channel yetu na endelea kuungana pamoja nasi kuwaleta watoto wa Mungu kwa Yesu, wale ambao wako huko duniani, ili waendelee kukutana na hii huduma ya Mungu Kwanza kwenye maeneo kadha wa kadha. Na Mungu wa mbinguni ataendelea kukubariki, kwa maana utakuwa ni utumishi mwema na ukumbusho mbele za Mungu. Mungu akubariki mno mno. Majina yangu naitwa Mwalimu Renard Mlawi. Alamsiki.
Mungu Kwanza.